Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea kutoka kwa beki wa katikati, ambapo beki huyu anafahamika kwa jina la BAKARI NONDO MWAMNYETO. Sote tunafahamu BAKARI NONDO MWAMNYETO ni mchezaji ambaye ameitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa misimu mitatu, ambapo mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa nyota ambao wamefanya mambo makubwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Fahamu BAKARI NONDO MWAMNYETO ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuiongoza klabu ya soka ya Yanga akiwa kama naoza na kuifanya klabu ya soka ya Yanga kuweza kutoa makombe ya ligi kuu ya NBC kwa misimu mitatu mfululizo, na ameweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga kuweza kucheza kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ile ya fainali. Sasa fahamu nyota huyu amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba Yanga Sports Club waliweza kumpa ofa nyota huyu ili aweze kusaini mkataba katika klabu hiyo, lakini nyota huyu ameweza kuugomea mkataba ambao ameweza kupewa na klabu ya soka Yanga Sports Club. Taarifa za kuaminika kabisa ni kwamba nyota huyu ana ofa kibao kutokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini ofa kubwa ambayo ameweza kuipata ni kutokea katika klabu ya soka ya Simba. Taarifa za kuaminika kutoka kwa wakala wake ameweza kuthibitisha kwamba mezani mwao wana ofa ambayo ameweza kuipata kutokea katika klabu ya soka ya Simba, lakini Yanga Sports Club nao pia wameweza kumpa ofa mchezaji huyu ili aweze kusaini kandarasi ya kuendelea kusalia ndani ya kikosi. Lakini kwa upande mwingine kwa sasa kwa upande wa wakala wa BAKARI NONDO MWAMNYETO ameweza kuthibitisha na kusema kwamba nyota huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine wanahitajika na vilabu vingi, lakini karata yao wataiangalia ile ofa ambao wamepewa zaidi, na ndipo mchezaji huyu ambapo atakapoenda kucheza msimu ujao 2024 2025. Na taarifa za kuaminika kabisa ni kwamba mara baada ya klabu ya soka ya Simba kumpoteza beki Henock Inonga Baka Varane kwa kumuuza katika klabu ya soka ya AS FAR Rabat ya nchini Morocco, basi jicho lao kubwa wameweza kulitupa kwa BAKARI NONDO MWAMNYETO kwa sababu ni beki ambaye ni Mtanzania ambaye pia ana uzoefu mkubwa wa michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa sambamba na kombe la shirikisho ambalo Simba watakwenda kushiriki. Na kwa upande mwingine beki huyu ni miongoni mwa mabeki ambao ni kiongozi. Kwa hiyo kama Simba wamempoteza Papa John Raphael Bocco ambaye alikuwa ni captain, basi kwa upande mwingine kuja kwa BAKARI NONDO MWAMNYETO basi kutaweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuwa na mchezaji ambaye pia ni kiongozi. Na taarifa za kuaminika kabisa, nyota huyu haridhishwi na kile ambacho kilikuwa kikitokea ndani ya klabu ya soka Yanga. Ukimwangalia kocha anaofahamika kwa jina la Miguel Gamondi katika eneo lake la ulinzi anamtumia zaidi Ibrahim Hamadi Bacca sambamba na Dickson Job. Kwa hiyo hili limeweza kumfanya mchezaji huyu kuona kwamba hana nafasi tena katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo anaamini pale Simba Sports Club anaweza kupata nafasi ya kucheza. Ukiangalia ameondoka Kededi Juma, ameondoka Henock Inonga Baka Varane. Kwa hiyo hili nalo pia linamfanya nyota huyu zaidi kuvutiwa na ofa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Ukiwa mchezaji utahitaji muda mwingi wa kuweza kucheza. Sasa ngoja tukujuze kile ambacho ameweza kukisema wakala wa BAKARI NONDO MWAMNYETO, ambapo wakala huyu anafahamika kwa jina la Carlos Sylvester, ambapo ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na mchezaji huyu kuhusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club na kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Carlos anasemaje? Anasema hivi: soka ni kazi ya mchezaji, ndio maana tumepata muda wa kuzichambua tuone ni ipi itamfaa katika ofa ambazo ameweza kupata. Kama unavyojua usajili ulivyo, lolote linaweza likatokea. Huyo ni Carlos Sylvester, meneja wa naoza wa Yanga BAKARI MWAMNYETO, akizungumzia mchezaji huyo aliyemaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kwa upande mwingine Carlos anasema kwamba wana ofa nzuri ambazo wameweza kuzipata. Kwa hiyo mara baada ya nyota huyo kumaliza mkataba, kwa sasa wanaziangalia ofa ambazo wameweza kuzipata na moja kwa moja watakwenda kuamua hatma ya Mwamnyeto kuelekea msimu ujao, ni klabu gani ambayo atakwenda kuitumikia. Lakini za ndani kabisa nyota huyu anaridhishwa na klabu ya soka ya Simba kwa sababu ukiangalia Simba anaamini anaweza kupata nafasi ya kucheza kuliko katika kikosi cha Yanga Sports Club. Ukiangalia ukuta wa Dickson Job na Ibrahim Hamadi Bacca ndio ambao unamuanzisha kichwa. Tuambie neno la kwa comment kama mshabiki wa Simba, taarifa za Nondo Mwamnyeto kuhusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Wewe kama mwanafamilia wa Simba umezipokea vipi? Je, Mwamnyeto ni usajili sahihi kuelekea katika Simba mpya ambayo inakwenda kutengenezwa? Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.